Hii ni K-News habari.
Vijana na wanawake zaidi ya 10 wamepata mafunzo ya stahiki ya nguvu kazi katika matengenezo ya ukarabati wa barabara, ikiwa ni moja ya mikakati ya serikali ya kuongeza wataalamu wazawa kwa ngazi ya chini, kati na uhandisi. Mafunzo hayo ya wiki 3 yaliyotolewa na Taasisi ya Teknolojia ya Ujenzi ICOT Mbeya yamewapa uwezo wahitimu hao kufikia kiwango cha kutengeneza barabara zinazosimamiwa na TARURA. Barabara hii yenye urefu wa kilomita 1 iliyopo kijiji cha Ilolo wilayani Rungwe mkoani hapa imefanyiwa ukarabati na wahitimu wa taasisi hii ya teknolojia ya ujenzi ICOT kama sehemu ya mafunzo kwa vitendo. Baadhi ya wakazi wa Ilolo wamesema hapo awali barabara hii ilikuwa inapitika kwa tabu kutokana na ubovu uliokuwepo.
Barabara hii ilikuwa mbaya sana, haijawahi tengenezwa. Ni mara ya kwanza kabisa kutuletea huu mradi. Tunamshukuru Mungu pamoja na Rais wetu Samia Hassan Suluhu.
Tulikuwa haipitiki, mvua ikinyesha kulikuwa kupita, tulikuwa tunapita kwa tabu sana. Hii barabara ikikamilika, nadhani hata uuzaji wa ndizi, parachichi utakuwa ni rahisi, kwa sababu itakuwa ile ya kubeba, gharama za kusombelea hadi barabarani uikute lami itakuwa imepungua.
Kwa upande wake, mkuu wa chuo hiki amesema chuo kimetoa wataalamu wenye uwezo wa kazi, huku mgeni rasmi kaimu meneja TARURA Rungwe Mhandisi Majehe Kazara amesema wahitimu wakiunda vikundi wana nafasi ya kunufaika na fursa mbalimbali za serikali na binafsi.
Lengo la mafunzo yetu ni kujenga na kuimarisha uwezo wa taifa katika kutengeneza na kukarabati wa barabara kwa kutumia teknolojia stahiki ya nguvu kazi. Aidha, kuwajengea uwezo washiriki wetu ili waweze kutoa mchango katika kazi za ujenzi, ukarabati na matengenezo ya barabara kwa kutumia teknolojia hii stahiki ya nguvu kazi. Capacity building katika taifa lolote ni muhimu sana. Tulionao hawa tayari wanaingia katika hiyo level. Ingekuwa ni jeshi, tunaenda mbele ya kupambana. Hawa wakishatoka hapa tayari kila mtu ameshabeba. Yes. Mbele tunasonga mbele kupiga. Haturudi nyuma. Kwa hiyo katika level hiyo. Kwa hiyo wako tayari kuleta mapinduzi na ujenzi wa nchi.
Na waomba baada ya mafunzo haya, kama hawana vikundi waunde vikundi, kwani TARURA inatoa ajira ya kuwapa kazi vikundi hivyo baada ya kusajiliwa kisheria kama sheria inavyotaka kwamba lazima wasajiliwe kwenye vikundi. Vikundi hivyo vile vikundi vya wanawake, vijana, watu wenye ulemavu pamoja na wazee. Kwa hiyo ninawasihi sana wahitimu wote ili waweze kuunda vikundi hivyo na kusajiliwa ili kukidhi kupata kazi ya kufanya kazi za matengenezo na ukarabati wa barabara.
Sisi tunachojivunia ni kwamba wanafunzi wetu waliopita hapa wengi sana wamejiajiri na wameshaanza kufanya kazi za barabara, na hatujawahi kusikia malalamiko kuhusu hao wanafunzi ambao tumetrain sisi hapa chuo cha ICOT. Lakini wengi wamejiajiri. Tuna wanafunzi Nachingwea wapo wamejiajiri, kuna wanafunzi waliosoma hapa wapo Mbarali wamejiajiri, wako Songwe wameshajiajiri na wanafanya kazi, wanapewa kazi na TANROADS, wanapewa kazi na TARURA na wanafanya vizuri.
Tulivyofika hapo mara ya kwanza, obviously kama mimi personally nilikuwa sijui masuala ya nani ya barabara. Yaani mtu unaiona tu barabara afu hujui inaanzaje, labda step ya kuanza, unamalizaje, vitu kama hivyo tulikuwa hatuvigundui. Lakini baada ya kumaliza mafunzo haya sasa hivi tunakuwa tuko wakamilifu, tunajua hata barabara mtu ukiona hivi unajua kabisa hii hapa ina kasoro, hii hapa imetengeneza vizuri, kwa sababu sasa hivi tuna maarifa ambayo tunajua kwamba kwenye masuala ya barabara. Tuna kwamba sisi vijana tupambane, tujikaze kwenye kozi kama hizi jamani, tu tunakuwepo. Unajua sasa hivi ajira ni ngumu. Mtu unaweza kuwa umetoka chuo lakini mambo ni shida, lakini kwenye kozi kama hizi ndogo ndogo zinatusaidia. Unaweza ukapata nani hapa maarifa yako ukaenda kutengeneza kampuni yako mwenyewe. Kama sisi hapa mtu unatoka hapo unaweza kwenda kuzindua kampuni yako ya matengenezo ya barabara.
Chuo cha ICOT kimenufaisha wananchi kwani kimekuwa na utaratibu wa kutengeneza barabara zilizo katika jamii ambazo zinaonekana ni korofi katika mafunzo ya wahitimu kwa vitendo. Mimi ni Ezekia Mtewere kutokea hapa Knews 24.
Hii ni K-News habari.